Kufanya ushinde, hata hii tunavuka.
Amina.
Hii ambayo inakusumbua, kama ni ugonjwa, iambie ninavuka. Kama ni uchumi, tutavuka. Kama ni kukata tamaa, tunavuka. Hata leo tunavuka.
Tena
Maana tuliyemleta hapa, yeye aliyetuleta, tuliyesimama mbele yake ni mshindi, naye anashinda. Sasa ushindi unahitaji wajasiri. Na Mungu alipotaka kutoa ushindi, nikampenda mtu mmoja anaitwa Yonathan. Yonathan, ukisema Yona kwa Kiebrania ni Yehova. Tan katoa. Ukisema Tan katoa. Sasa ukisema Yonathan ni kwamba Bwana katoa ushindi. Nikapenda tafsiri ya jina lake na nikapenda alivyo na alivyoonyesha ujasiri wa kuvuka kipindi kigumu. Sasa soma wa Samueli wa kwanza 14 na ile fungu la kwanza. Anzia hapo.
anasema, basi ikatokea siku moja
Anasema, basi ikatokea siku moja
ya kwamba Yonathani
ya kwamba Yonathan mwana wa Sauli
mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake,
akamwambia yule kijana aliyebeba silaha zake, haya
haya, na tuwavukie Wafilisti ngomeni
na tuwavukie Wafilisti ngomeni
pale ng'ambo ya pili.
pale ng'ambo ya pili.
Walakini hakumwarifu babaye.
Hakufanyaje?
Hakumwarifu babaye.
Ngoja nikwambie, kuna mtu unapotaka kuvuka usimwambie, maana ngoja utaona baba yake alivyokaa. Ndio maana nimekuambia chagua mapema mtu wa kukaa naye. Kuna mtu ukimwambia kwamba nataka nivuke niende kwa Kristo atakuzuia. Yaani angalia tu sura yake, ukiona aelekei usimwambie, wewe vuka. Kuna watu ukiandamana nao kwenye maisha utavuka. Ngoja nikwambie, kuna watu achana nao hata leo ili uvuke. Yaani kuna watu wanapoteza watu. Kuna watu wamesababisha tumekuwa walevi, tumekuwa wachawi, tumekuwa wahongo. Kuna watu wametuharibia maisha. Kuna watu uliwasimulia mambo ndio waliokuharibia. Ngoja nikwambie, kuna watu achana nao ili uvuke. Umesikia dada yangu? Kuna kundi usipoachana nayo, ukikaa kwamba ndio unawatafsiria mambo, unawasimulia, eti umewekana nao masosti, mabesti, manini, hauvuki. Mchana wa leo chagua hata aina ya marafiki utakaotembea nao, maana wengi ni waoga, wengi ni waharibifu, wengi shetani amewaleta, hawapandikize ili tusivuke. Mchana huu, unajua ni mchana ambao Kristo atakutenga na baadhi ya watu ili uvuke. Lazima. Ngoja nikwambie, mimi nashukuru Mungu kwenye mahubiri haya nimepokea wito wa kuvuka. Mwezi wa 8 walokole wamenialika kwenye mahubiri yao makubwa niwe mhubiri wao. Na nimewaambia kwamba nitakuja kama mhubiri nitakayehubiria walokole wiki ngapi, na nitaenda kuhubiri. Na wameandaa mahubiri makubwa, wameniambia ni mahubiri makubwa sana. Unajua hiyo nao nimevuka. Si nimevuka? Barua inakuja. Tunavuka. Sasa hemuona kipindi ambapo watu wanatakiwa wavuke. Kipindi kigumu ambao watu wamekata tamaa, dunia imepoteza mwelekeo, dunia inaharibika, watu wengi wametulia hapo, watu wengi wamekata tamaa, wamekaa nyumbani, biashara zimegoma, hali imekuwa tete, chuma ulete imekuwa chuma ulete, Kausha damu imekuwa kausha damu, kausha fikra nayo imeingia hapo. Kipindi kigumu, madeni yamekuwa madeni, kila kitu kinaharibika. Jeshi la yule mwovu limepata nguvu. Naomba soma Samueli wa kwanza 13 ukianzia ile fungu la 5. Endelea.
Anasema,
Anasema
nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli,
Wafilisti wakakusanyana wapigane na Waisraeli. Ndiyo,
magari 30,000
waliokusanyika wapigane na Waisraeli ni magari 30,000,
na wapanda farasi 6,000
wapanda farasi 6,000. Ndiyo,
na watu kama mchanga ulio fuoni mwa bahari kwa wingi wao.
unaona jeshi la adui kweli, ukiliangalia kwa macho kweli, hiyo ni wakati wa kuwavukia watu wanaotembea kwa miguu kama mchanga wa bahari. Waliopanda farasi watu 6,000, wana mikuki, magari. Farasi ilikuwa ni magari ya kivita, vifaru wa zamani. Zamani vifaru ni nini? Farasi, vifaru 6,000. Kipindi kigumu. Ndiyo, endelea.
Wakapanda juu,
Wakapanda juu,
wakapiga kambi yao karibu na Mikmashi,
wakapiga kambi katika maeneo hayo. Ndiyo,
upande wa mashariki wa Beth-Aveni.
ndiyo, Waisraeli
Na hata Waisraeli walipoona kuwa wao katika dhiki,
walipoona Waisraeli wote wameona kwamba wako katika dhiki
maana watu walifadhaishwa,
hiyo, jambo kama hiyo, walipoona kambi hiyo imepigwa hapo, wenyewe watu wakafadhaishwa. Unajua kuna matokeo kwenye maisha ukiona. Ndio maana Bwana alisema kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana 14:27 kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.